Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, hiki ni kipindi ambacho kinatoa fursa kwa wanainga kutoa salamu na kutuma salamu za mwaka mpya na Krismasi na tuweze kujua ni kwa namna gani wamejipanga. Leo tuko mtaani tukizungumza na vijana mbalimbali na wananchi. Wao wataenda kutuambia ni namna gani wamejipanga katika msimu huu wa Krismasi, lakini pia kipindi kizima cha mwaka mpya. Yapi maandalizi ambayo wamejipanga nayo, lakini waweze kutoa salamu na kutuma salamu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Simamia TV inakupa fursa ya kuweza kutuma salamu kwa wale uwapendao kama mtazamaji wetu pendwa. Niko na mablo hapa. Bro, vipi?
Aise, safi.
Unaitwa nani bro?
Jina la utani naitwa Aslay, jina la ubatizo naitwa Philibert.
Unaitwa Aslay. Kwani unaitwa Aslay bro? Wakati hilo ni jina la msanii unajua?
Watu tu ndo wanapenda kunitaniaga hivyo.
Okay, unajua Christmas ni lini?
Ndio.
Ni lini?
Ni tarehe 25 ambayo ni Jumamosi.
Wewe umejipanga vipi na Christmas?
Nimejipanga vizuri make nina hela ya kula.
Una hela ya kula. Kikubwa ni hela ya kula, hamna mitoko nini, fresh familia.
Mitoko yenyewe nishaiandaa, familia iko vizuri, namshukuru Mungu.
Na mwaka mpya vipi?
Na mwaka mpya pia ndio hivyo tena, nitajiandaa tena kwa ajili ya hiyo.
Umeshafunga budget na mwaka?
Ndio.
Umefanya mahesabu? Huu mwaka umeuona vipi wewe na vipi umeweza kutimiza malengo ambayo ulijiwekea?
Ndio. Kwangu mimi naona ulikuwa mzuri, maana malengo yote yapo kidogo ambayo sijayatimiza, ila kuna kidogo niliyoyatimiza.
Na wewe unataka kutuma salamu kwa watu gani ambao ni watu wako wa karibu?
Kuna masera zangu hapo Bukoba pale ambao ni Ali, namtumia salamu za Krismasi mfikie vizuri, aile vizuri. Wengine wapo mabodaboda, wapo Kahama, nafanya bodaboda akina Vincent tuombe na watumia salamu wote.
Okay, unawapa ujumbe upi? Kwa sababu wadondoshee ujumbe moja kwa moja waweze kujua kwamba mwana wetu fulani hivi kutoka Kabanga ameweza kutuma ujumbe fulani hivi kupitia Simamia TV.
Ujumbe ni kwamba napenda sana na wasalimia pia wapambane waendelee kupambana na maisha. Ndio hivyo tena tunaangukia mwaka mwingine, wajitahidi usiwale.
Ah, umetisha sana bro.
Asante, asante.
Kwa majina unaitwa nani kaka?
Kwa jina naitwa Elson Heleman, ni mkazi wa hapa hapa Kabanga.
Mkazi wa Kabanga eh?
Naam.
Unaweza kutuma salamu zako za Krismasi kwa rafiki, ndugu, jamaa ambao wanatakiwa kujua kwamba uko Kabanga na unawatumia salamu moja kwa moja kutoka Simamia TV.
Naam. Wa kwanza kabisa ni rafiki yangu ambaye anaitwa Alexi Msigalo, yupo Kahama pale, ni bodaboda. Wa pili yupo Deo ambaye yupo Tabora. Wa tatu yupo Imani Filimoni, yupo Tabora pale, na marafiki zangu wengine wengine tu ambao wapo.
Ujumbe unawaambia nini? Na uambie wewe umejipangaje na umeweza kuvuna vipi mwaka huu uliopita?
Ujumbe ni kwamba mimi kweli nimejipanga kupokea mwaka mpya vizuri. Lakini nawashauri tu marafiki zangu wapige kazi kwa makini, waache starehe. Mwaka mpya ndio tunasherehekea, lakini sasa lazima waangalie kesho itakuwaje, maisha ya kesho itakuwaje. Si wapige starehe tu, wapige kazi pia.
Okay. Mtazamaji wetu, hii ni Simamia TV, lakini pia tunaendelea kuongea na wana tofauti tofauti tukijua wao wamejipanga vipi na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini hawa tunaozungumza nao hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuwakaribisha ndugu zake na marafiki zake kukaribia kusherehekea pamoja sikukuu. Hebu tuwasikilize wengine. Vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo.
Anaona umeshapigilia miwani nini? Christmas ikoje kwako?
Christmas iko fresh, namshukuru Mungu.
Maandalizi ya mwaka mpya je?
Sijajiandaa ila nikiupokea mwaka mpya fresh tu.
Okay, hii ni Simamia TV inakupatia wakati wa kuweza kutuma salamu kwa ndugu zako, marafiki na kila mmoja ambaye unawiwa kumtumia salamu. Lakini pia usisahau kuwapa ujumbe wako.
Ya cha kwanza msalimia babangu yuko Kumunazi. Namsalimia na baba mkubwa yuko Nyakahula. Namsalimia na baba mdogo yuko Rulenge. Cha mkubwa nawatakia mwaka mpya upokee kwa wema.
Okay, mbona huwakaribishi vipi? Hujajiandaa fresh, unaogopa?
Ah, mimi sijajiandaa kwa kweli.
Hujajiandaa kumkaribisha mgeni?
Ila akija tu fresh anaweza tu akawepo na yeye.
Ah, ila hujamkaribisha.
Ah, nimemkaribisha.
Okay. Bro, vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Poa poa.
Huu ni msimu wa sikukuu. Wewe umejiandaa vipi na unawakaribisha vipi ndugu zako, marafiki na wana wote ambao unawiwa kuwakaribisha?
Okay, nimejipanga fresh. Nawakaribisha sana ndugu zangu. Nishawaambia kwa sababu wanajua kila kitu yani.
Ushaambia nini?
Nishawakaribisha, yani nishawaambia tukutane sehemu, tuke viwanja nini, si unajua?
Mnakutana wapi? Hebu tualike na sisi kidogo.
Yani tushapanga kitambo, yani nishapanga kitambo, yani nishapanga.
Ni sehemu gani hapo?
Nishapanga baadhi, sema bado kuna baadhi wengine, kuna watu wengine bado sijapanga, lakini fresh yani.
Okay, Simamia TV inakupa nafasi ya kuweza kutuma salamu za Christmas na mwaka mpya kwa hao marafiki zako ambao mtaruka wote viwanja. Hebu wataje kwa majina alafu dondosha salamu zako.
Wapo wengi sana, siwezi kuwataja wengi wote.
Wewe taja, Taja hata kwa makundi.
Ni wengi sana, ni wengi sana.
Unaweza kusema baba yangu, mama yangu, shangazi zangu fresh, unataja na mahali.
Okay, poa. Namtumia salamu mama yangu kipenzi pamoja na madada zangu wote pote walipo. Nawakaribisha sana, tule mwaka mpya tusherekee. Yes, hivyo yani.
Na umetisha sana bro.
Fresh, asante sana.